بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tukiendelea na sababu za talaka, leo tarehe 19 ya Dhulqaada au 20 mwaka huu wa 1441, sawa na tarehe 12 ya Julai mwaka 2020. Tunaendelea kuelezea sababu za talaka, ambapo leo ni sababu ya mwisho katika sababu za talaka, ghalaul muhuri watakalifu albahidha fi hafalati zawaj allati tuthqilu kahila zawj, ughali wa mahari na gharama kubwa katika sherehe za harusi ambazo zinampa uzito yule mume. Ughali wa mahari na gharama kubwa za sherehe zile za ile harusi ambapo zinampa uzito mkubwa yule mume. Hii ni moja katika sababu za talaka. Moja katika sababu za talaka ni huo ughali wa mahari, mahari makubwa kiasi cha kwamba mume anakuwa kila anapofikiria mahari yale anatamani kumwacha mke yule, mpaka anamwacha kwa sababu ya kufikiria mahari yale makubwa aliyoyatoa. Kwa hiyo moja katika sababu zinazosababisha talaka ni ughali wa mahari. Mahari yakiwa makubwa ni moja katika sababu za talaka. Yakulu Abu Furaihan hafidhahullah katika risala yake hii At-Talaqu Asbabuhu wa Ilajuhu, yaqul: qad yaqulu qailun hadha sababun min asbabi al-uzufi an az-zawaj. Huenda akasema msemaji kwamba hii ni moja katika sababu za kuacha kuoa, hii ni moja katika sababu za kutooa, hii ya ughali wa mahari. Anasema qad yaqulu qail hadha sababun min asbabi al-uzufi an az-zawaj, hii ni moja katika sababu za kuacha na kukaa mbali na kuoa. Naqulu la, tunamwambia hapana, huwa aidan sababu min asbabi talaqi, lakini pia hiyo ni sababu katika sababu za talaka, hiyo ughali wa mahari na gharama kubwa za sherehe za harusi. Hii ni moja katika sababu za talaka, licha ya kwamba ni sababu inayofanya wavulana wasioe, lakini pia ni sababu katika sababu za talaka. Kaifa, vipi? Qal bisababi ma dafahu zawju min mahrin wa takalifi zawaj, kwa sababu ya yule mume alivyotoa yale mahari na gharama zile za kuoa. Fabisababi dhalik, kwa sababu ya hivyo, yabqa zawju fikruhu muallaqan bitilka ad-duyun wal amwali allati sarafaha fi zawajihi. Yabqa zawju, anabakia yule mume fikra zake ni zenye kushikana au kuhusiana na yale madeni na mali zile alizozitumia katika ile harusi yake. Yule mume anakuwa fikra zake baada ya kuoa zinahusiana na yale madeni. Mara kwa mara anafikiria madeni aliyonayo na zile mali alizozitumia katika ile harusi yake. Fa ayu tasarrufin min az-zawja ghairu hasan. Kwa hiyo hali yoyote, jambo lolote la yule mke ambalo si uzuri, fa inna dhalika yuqidu nara alghadabi inda az-zawji, hilo linawasha moto wa ghadhabu kwa yule mume.
Fayasubbu jama ghadhabihi fi zawjatihi fayutalliquha, alafu humimina zile ghadhabu zake, humimina zile ghadhabu zake fi zawjatihi, kwa yule mke wake, fayutalliqaha, na kumwacha. Kila analofanya, halafu anafikiria zile gharama alizozitoa, yale mahari makubwa aliyoyatoa. Kwa hiyo kosa dogo la yule mke linakuwa kubwa, linamkasirisha yule mume kila anavyofikiria gharama kubwa aliyoitoa, 800,000, 1,000,000, 500,000 alizozitoa za mahari, pamoja na gharama nyingine za harusi. Yale yote mawazo yale na fikra zile zinakuja kwa kosa lile la yule mke alilolifanya. Kwa hiyo hatimaye ghadhabu zile zinafanya amuache yule mke. Sababu sio lile kosa dogo alilolifanya, sababu ni ile fikra zake, kile anavyofikiria ule ughali wa mahari na zile gharama alizozitoa. Wa qalilul mahri nadaba ilayhi ar-rasulul karim nabiyur rahma wal huda sallallahu alaihi wasallam. Mahari machache ndiyo aliyoyahimiza Mtume mtukufu, mtume wa rahma, mtume wa huruma, walhuda na mwongozo sallallahu alaihi wasallam. Wadaa li sahibihi, na akamwombea yule mwenye mahari machache. Mtume sallam amehimiza mahari machache na kuwaombea rahma na kuwaombea Mungu wale wenye mahari machache, wale walioweka mahari machache, yani wanawake wanaotaka mahari machache na kuchukua mahari machache. Mtume sallam amewaombea hao. Fa fil hadithi an Aisha radhiyallahu anha anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala a'zamu an-nisa'i barakatan aysaruhunna mauna. A'zamu an-nisa'i barakatan aisaruhunna mauna, wanawake wenye baraka kubwa ni wale ambao ni wepesi wao kwa gharama. Wale wenye gharama kidogo, wale ndio wanawake ambao wana baraka kubwa katika ndoa zao. Akhrajahu Ahmad wa An-Nasa'i. Alhadithu hadha sahihun, akhrajahu al-Imam Ahmad wa An-Nasa'i min hadithi Aisha radhiyallahu anha. Kwa hiyo mahari machache, yule mume anakuwa mtulivu, na pia kuna baraka kwa mwanamke yule ambaye amechukua hayo mahari machache. Kwa hiyo Mtume sallam amehimiza jambo hilo, na pia amemuombea huyo mwanamke ambaye anachukua na kutaka mahari machache kwa hadithi hii, a'dhamu nisai barakatan aisaruhunna mauna. Wanawake wenye baraka kubwa zaidi ni wale ambao ni wachache wao kwa gharama. Bal ghadiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-mukatharati fil mahri, bali Mtume sallam ameghadhibika kukithirisha mahari. Bal ghadiba an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam min al-mukatharati bil mahri fil mahri, bali Mtume sallam amekasirika kwa kukithirisha mahari. Watu wanavyokithirisha mahari, Mtume sallam anawakasirikia. Fa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kusema, inni tazawwajtu imra'atan min al-ansar, mimi nimeoa mwanamke mmoja katika Ansar, wale masahaba wa Madina. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala kam tazawwajtaha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia sahabi huyo, umemuoa kwa mahari ngapi? Ala kam tazawwajtaha, umemuoa kwa mahari ngapi? Qala ala arba'i awaqin, nimemuoa kwa wakia nne. Arba awaq, hivi ni vipimo vya kizamani. Qala ala arba'i awaqin, kwa wakia nne, na wakia moja ni takriban dirham 40. Wakia moja ni dirham 40.
Kwa hiyo 40 mara 4 hiyo ni takriban 160, takriban 160 dirham. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala arba'i awaqin, kwa waqiya nne, kaannama tanhituna alfiddata min urdhi hadha aljabal, ni kama mnaokata fedha kwa upande huu wa jabali. Kaannama tanhituna alfidda min urdhi hadha aljabal, kama kwamba mnakata fedha kwa upande wa jabali hili, yani kama mnaokata fedha kwa upande wa jabali ndiyo mahari. Wa maana dhalik karahatu ikthari almahri binisbati ila hali alzawji. Maana hivyo, maana ya msemo huo wa Mtume sallam ni kuchukia kukithirisha mahari kulingana na hali ya yule mume. Karahatu ikthari almahri binisbati ila hali zawji, ni kuchukia kukithirisha mahari kulingana na hali ya yule mume. Kwa hiyo hadithi hii ni Mtume sallam anaonesha kuchukia kwake kwa hayo mahari mengi. Kaannama tanhituna alfiddata min urdhi hadha aljabal, ni kama kwamba mnakata fedha kwa upande wa jabali hili. Rawahu al-Imamu Muslim wa huwa sahih, hadith sahih, akhrajahu al-Imamu Muslim fi sahihihi. Mtume akionesha kuchukia mahari makubwa, na haya ndiyo yaliyopo katika zama zetu hizi. Haya ndiyo yaliyopo sasa hivi katika zama zetu hizi, mahari 500,000, mahari 700,000, mpaka 1,000,000, mpaka 2,000,000 imefika ni mahari. Hasa yule mume kutokana na mahari hayo makubwa, yule mke akifanya kosa dogo tu, mume yule anafikiria mahari yale aliyoyatoa, halafu mke anakuja kufanya jeuri hii au anakuja kunifanyia makosa haya. Hapo itakuwa moja kwa moja yule mume anafikiria kumwacha na hatimaye atamwacha. Na nini kosa? Kosa ni yale mahari makubwa aliyoyatoa yule mume na gharama nyingi alizozitoa kutokana na ile harusi aliyoifanya. Kwa jambo la mahari makubwa ni jambo ambalo limo katika nchi zetu hizi. Wale wazazi na kadhalika banati wanatakiwa waliangalie vizuri jambo hilo. Jambo hilo Mtume amelikataza la mahari makubwa. Kwa hiyo ni kuolewa, msichana kuolewa kwa mahari madogo tu, sio mahari makubwa ambapo mume anakuwa na chuki na kufikiria gharama zile alizozitoa kutokana na harusi yake hiyo, hatimaye anamwacha huyo mke. Kwa hiyo moja katika sababu za talaka ni ughali wa mahari na gharama kubwa anazozitoa mume kutokana na sherehe zile za harusi hiyo. Kwa hiyo wazazi na banati, wazazi na watoto wao kisichana wanatakiwa waliangalie jambo hili la mahari makubwa, liondoke jambo hili, waliwache jambo hili, wamuoze mtoto wao au binti akubali kuolewa kwa mahari madogo tu, mahari madogo tu, kwa sababu ndoa ni ibada. Sasa huwezi ukaweka ibada kwa mahari makubwa kiasi cha kwamba wavulana wengi sasa hivi wanashindwa kuoa. Wavulana wengi wanashindwa kuoa na wasichana wengi wako majumbani kwa sababu ya kuweka mahari makubwa. Mvulana yule hana mahari hayo, pengine hana kazi nzuri ya kumwezesha kupata mahari hayo makubwa ya 300,000 na 500,000 na milioni. Hana mahari, hana mshahara huo wa kumfikisha huko. Atakuja kuoa lini huyu? Kama mtu hana mshahara, mshahara wake ni 15,000, 20, atakuja kupata lini hizo 300,000 au 500,000 aje amuoe huyo msichana? Kwa wasichana wanatakiwa waangalie jambo hili, wazazi wanatakiwa waangalie jambo hili, wapunguze mahari yao. Mahari madogo ndiyo sunna, mahari machache ndiyo sunna, mahari makubwa Mtume sallam anayekasirikia na kughadhibika jambo hili la ibada kulifanyia uzito kiasi hicho mpaka wavulana wanashindwa kuoa kwa sababu ya mahari makubwa. Kwa hiyo Waislamu wote kwa jumla tunatakiwa tuzingatie jambo hilo la Mtume sallam na hadithi hizi za Mtume sallam, na tutake baraka kwa banati zetu ikiwa wataweka mahari madogo, kiasi kidogo tu cha mahari ni baraka katika wale wanawake Wale wasichana, na ni baraka pia katika ndoa zao, zinakuwa na baraka ikiwa mahari ni kidogo, ikiwa mahari ni machache, zile ndoa zinakuwa na baraka, na hao wanawake pia wanakuwa na baraka, kama hadithi hii ya Mtume sallam tuliyoisoma, a'dhamu nisai barakatan aisaruhunna mauna, wanawake watakuwa wenye baraka kubwa ni wale ambao ni wepesi wao kwa gharama. Kwa hiyo kila gharama zinavyokuwa ndogo, kila mahari yanapokuwa kidogo, ndipo wanawake wale wanavyokuwa na baraka katika maisha yao na kadhalika katika ndoa zao. Istakthara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hadha al-mablagh. Hadithi hii tuliyoisoma hapa, Mtume alivyoambiwa na huyo sahabi kwamba alimuoa mwanamke wa Ansar kwa wakia 4. Mtume sallam akashangaa na kusema kwamba hayo ni mahari makubwa, na kusema kaannama tanhituna alfiddata min urdi hadha aljabal, kama kwamba mnakata fedha kwa upande wa jabali hili. Istakthara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hadha almablagh, Mtume sallam ameyaona ni makubwa, ni mengi, kiasi hiki ni kingi cha mahari. Waqala arba awaqin amrun adhimun, kwamba wakia 4 hili ni jambo kubwa, ni mahari makubwa ya hizi wakia 4 kwa mahari. Kwa hiyo hii hadithi hii Mtume sallam anashangaa mahari hayo makubwa alivyooa huyo sahabi kumwoa mwanamke huyo wa Kiansar. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah fi Minhaj as-Sunnah, fatahari takhfif as-sadaqi sunna, kukusudia kukhafifisha mahari ni sunna, ni sunna kukhafifisha mahari, na sunna mtu anapata thawabu. Sunna mtu anapata thawabu kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye anayehimiza mahari yawe kidogo. Walihadha istahabba alulamau alla yuzada ala sadaqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam linisaihi wa banatihi. Kwa hiyo maulama wanasema ni sunna kutozidishwa zaidi ya mahari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wake zake na wasichana wake. Istahabba alulamau, maulama wamesema ni sunna kutozidishwa zaidi ya mahari ya Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwa wake zake na banati zake. Waqad ruwiya anna Aliyan asdaqa Fatimata dir'ahu, imepokewa kwamba Ali ibn Abi Talib alimpa mahari mama Fatima dir'ahu, kanzu yake ya vita. Ali ibn Abi Talib alimpa mahari Fatima binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam dir'ahu, kanzu yake ya vita ndiyo mahari. Akhrajahu Abu Daud an rajulin min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna Aliyan lamma tazawwaja Fatimata binta Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Ali ibn Abi Talib alipomwoa Fatima binti yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa arada an yadkhula biha, akataka kumuingilia, famanaahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamzuia, hatta yu'tiyaha shay'a, mpaka ampe kitu, yani mahari. Famanaahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta yu'tiyaha shay'a, akamzuia Mtume wa Allah sallam mpaka ampe kitu, kwa sababu mahari ni jambo la lazima, kama alivyosema Allah, wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao hali ya kuwa ni kipawa. Kwa jambo la mahari ni jambo la lazima, lakini yasiwe mahari makubwa. Kwa hiyo Mtume sallam alimzuia Ali ibn Abi Talib mpaka atoe mahari. Faqala ya Rasulullah laysa li shay'un. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akasema, ya Rasulullah, mimi sina kitu. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam a'tiha dir'ak, Mtume sallam akamwambia Ali, mpe hiyo kanzu yako ya vita. A'tiha dir'ak, mpe kanzu yako ya vita. Fa'ataha dir'ahu, akampa ile kanzu yake. Thumma dakhala biha, kisha akamwingilia. Fa'ataha dir'ahu thumma dakhala biha, akampa ile kanzu yake ya kivita. Thumma dakhala biha, kisha akamuingilia.
Kwa hiyo hayo ni mahari ya binti yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mahari hayo ni machache, ni katika mahari ya sunna. Sasa hivi kuna wasichana wanaolewa kwa shilingi 500, hizi pesa hizi shilingi 500 msichana anakubali kuolewa. Wengine wanakubali katika wanawake wa masahaba wanakubali kufundishwa Qur'ani, sababu mahari yanakuwa ni manufaa pia, ni katika mahari pia kisheria manufaa. Kwa hiyo katika masahabiyat walikubali manufaa hayo yawe mahari, kufundishwa Qur'ani pia ni mahari katika mahari ya sunna kama zilivyokuja katika hadithi. Kwa wanawake wanatakiwa wafuate sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupunguza mahari, katika kupunguza mahari. Na wasichana waliosoma ndio ambao wanatakiwa zaidi wao watekeleze sunna hii. Wasichana wengi waliosoma, wasichana wengi ambao ni salafiyat wanatakiwa watekeleze sunna hii ya kupunguza mahari kuliko kupeleka mahari juu kwa sababu ya dunia tu na mapambo ya dunia. Hadhihi baadhi au min ahammi asbabi talaq, yasema hizi ni baadhi au katika sababu muhimu za talaka. Hizi tulizozielezea 19 ni baadhi au ni katika sababu muhimu za talaka. Qala wa kama qultu lakum asbabu talaqi la nastati'u an nahsiraha. Abu Furaihan anasema kama nilivyokuambieni sababu za talaka hatuwezi kuzidhibiti, ni nyingi mno ambapo hatuwezi kuzidhibiti. Liannaha takhtalifu min baladin ila balad, sababu zinatofautiana nchi kwa nchi nyingine, wa min halin ila halin, na hali kwa hali nyingine. Kwa hizi ni 19 alizozitaja, lakini ziko sababu nyingine nyingi kulingana na hali ya pale watu wanapoishi au kulingana na hali zenyewe za watu. Jana tulielezea baadhi ya wale wanawake ambao ni sababu za talaka, wale wanawake wenye kufanya kibri kwa waume zao, wale allamubalia, mwanamke ambaye hajali, hamjali mume wake, hajali watoto wake, hajali nyumba yake, allamubalia. Huyu ni katika wanawake ambao ni sababu za talaka. Kwa hizi ni sababu 19 alizozitaja Abu Furaihan katika risala yake hii. Kwa hiyo kama katika wanawake kuna mwenye sababu hizi, haraka haraka ajirekebishe. Kama kuna wanawake ambao wana sababu hizi au moja katika sababu hizi, anatakiwa haraka haraka ajirekebishe, kwa sababu ni sababu za talaka. Anaweza akawachwa na mume wake kutokana na kosa hilo au sababu hiyo alionayo. Tulitaja katika risala iliyopita alhuququ zawjia, wanaume wengi ambao wana makosa katika ndoa zao, na hii risala hii imetaja wanawake wengi ambao ni sababu ya kuachwa. Kwa hiyo kwa pande zote mbili, kwa wale wanaume ambao wana makosa hayo katika ndoa zao na katika mahusiano yao na wake zao, wale wanaume wanatakiwa wajirekebishe, lakini pia wanawake hawa ambao ni sababu za talaka wanatakiwa haraka haraka wajirekebishe, wasome dini, wasome mahusiano mazuri, al-ishra zawjia, al-muashara zawjia, wasome vizuri ili waishi na waume zao bila matatizo yoyote. Na darsa inayofuatia itakuwa ni tiba ya sababu hizi za talaka, tiba ya sababu hizi za talaka na dawa ya sababu hizi za talaka. Tutakuja kuanzia inshallah kesho hii ilaji na tiba ya sababu hizi, ambapo kila mmoja katika wanaume lakini pia na wake zao wanatakiwa wajipambe na tiba hizi zitakazofuatia, sababu hii tiba na dawa ya sababu hizi ni kwa wote wawili, si mume peke yake, bali na mke pia anatakiwa afuate tiba hizi na afuate maelekezo haya ili aishi na mume wake maisha mazuri na maisha ya upendo na huba. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.